Lengo la kufika kwa shule ya sekondari Kisangura ilikuwa ni kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tukiendelea na kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, ikiwa imelenga wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo. Elimu hii makusudi yake ni kuwasaidia wanafunzi kuepukana na vitendo au kuingia kwenye tabia zisizo kubalika katika jamii, ikiwepo unywaji wa pombe, uvutaji wa bangi, sigara na kujihusisha na mapenzi shuleni. Lakini kipengele cha pili ilikuwa ni kukabidhi taulo za kike ambazo tumezikabidhi kwa wanafunzi hao wa shule ya sekondari Kisangura kupitia mkuu wa shule Emmanuel Kiondo, na taulo hizi zilipatikana kupitia wadau ambao polisi kata aliwafikia au mimi polisi kata niliwafikia baada ya kuombwa na wanafunzi tangu mwaka 2024, na hatimaye zimepatikana, tumeweza kufika na kuzikabidhi hapa. Tunashukuru wadau ambao wameendelea kuungana na polisi kata. Tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na wasisite wala kukata tamaa kuendelea kuungana na kushirikiana na jeshi la polisi hususan kata ya Kisangura katika kupambana, kuzuia na kukabiliana na uhalifu. Idadi ya taulo za kike ambazo tumekabidhi shule ya sekondari Kisangura kwa siku ya leo zinafika 1060, ambazo ndani yake zipo za kufua na zile ambazo ni disposable zenye gharama ya kuanzia shilingi 300,000 takriban na 60. Fedha hiyo imetokana na wadau ambao wenyewe wameguswa baada ya kufikiwa na polisi kata na wakaweza kuchangia.
Tumefika hapa katika shule ya sekondari Kisangura, lengo likiwa ni kuweza kutoa elimu inayohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, ambapo inaendana sambamba na kampeni yetu ambayo inaitwa Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa. Tumeweza kutoa elimu mbalimbali ikiwepo masuala ya mmomonyoko wa maadili kwa wanafunzi, lakini pia kuna masuala ya ushoga kwa wanafunzi mashuleni, ambapo tumekuwa tukipata hizo taarifa katika ofisi yetu na katika dawati letu la jinsia. Hivyo tumeweza kutoa elimu hiyo wanafunzi waweze kujitambua, waweze kuwa na maadili mazuri ili mwisho wa siku basi waweze kufikia malengo mazuri ya masomo yao ambayo yanawasababisha wawe hapa shuleni. Lakini pia tumeweza kutoa taulo za kike. Kama tunavyofahamu, wasichana wengi wamekuwa wakishindwa kuhudhuria masomo yao hasa wanapokuwa wanaingia katika kipindi cha hedhi kwa kila mwezi na kusababisha kukosa masomo. Katika kampeni yetu hii ambayo inaitwa Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, tumeweza kutoa elimu mbalimbali katika shule ambayo elimu hii inawalenga hasa wanafunzi ambao wanaingia kidato cha kwanza katika shule za sekondari, lakini pia inawalenga wanafunzi ambao wako vyuoni, na imeweza kuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tumeweza kupata taarifa mbalimbali ambazo pengine wanavyuo walikuwa wakipitia masuala ya ukatili na hawajui ni wapi pa kuripoti. Lakini pia kwa wanafunzi wa form 1 tumeweza kuwapa elimu hiyo na tunaendelea kutoa elimu kwa shule zingine ili wanapokuwa wanapitia masuala ya ukatili wa kijinsia waweze kuripoti na tuweze kuchukua hatua kwa wahalifu ambao wanakuwa wakiwafanyia vitendo hivyo. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa kwa sababu tunaona tunapata taarifa ofisini, tunapokea kesi na tunachukua hatua.
Ni polisi kata mahiri, ni mjumbe wangu wa ODC. Cha kwanza, yeye vikao vyote vya ODC anahudhuria. Taarifa ya watoto ambao hawaendi shule anayo. Wagonjwa majumbani kata nzima anawajua. Walemavu anawajua. Mpaka sasa ameniletea viti mwendo 7 kwenye kata hii. Mpigieni naye makofi. Kwa maana kwamba anajua anachokifanya, anajua wajibu wake. Yaani miongoni mwa watumishi ambao jeshi la polisi limeleta hapa na watumishi miongoni mwa wilaya Serengeti, anapaswa kuwa mtumishi bora kabisa. Mwaka jana tumempa tuzo ngazi ya kata kwa namna gani anavyofanya kazi yake, ila kwa mambo mazuri ambayo sasa Kisangura tumefanya na kazi nzuri ambayo yeye alikuja akaifanya akaitathmini hapa, akaona kwamba kuna uhitaji mkubwa, angalau hata kidhi mahitaji, angalau apate kidogo na awaletee. Si amefanya vizuri? Sina yeye anafanya kazi, mnaungana na mimi, anafanya vizuri. Lakini pia na dada zetu hawa ambao wamekuja wametoa elimu. Shule hii naipenda make na mimi ilishanifanyia makuu. Na ninyi mkishika kama wanavyowaeleza walimu hao, wanavyowafundisha, hakika tutapata viongozi wengi, maaskari wengi, madaktari wengi, mainjinia wengi, marubani wengi, kwa mambo ambayo wamesema hapo. Ukijua wakati ni nini, Nataka kufanya nini? Unataka kufanya hivi kama tulivyopata hii elimu hapa. Tuna mpango wa kupandisha hii shule yetu kuwa high level, iwe high school. Mchakato unaendelea. Tumeleta wataalamu wamekwisha kukagua na wamekubaliana na sisi. Ila shule yetu ina mapungufu kidogo. Tuna upungufu wa bweni, tuna upungufu wa viti, na bwaro lilikuwa ni chakavu na matundu ya vioo. Lakini kwa hatua ya kwanza tumeanza ukarabati wa bwaro.
Ni jambo ambalo kimsingi ni la kupongezwa sana kwa sababu wamejali utu, hasa hasa utu wa msichana, lakini pia na utu wa wasichana wote wa kata ya Kisangura. Kama Mheshimiwa Diwani alivyosema, kuna shule nyingi sana zipo Serengeti, lakini leo tukaonekana Kisangura kuweza kupewa vifaa hivi. Shule yetu iko katika mpango wa shule salama. Kwa hiyo mambo haya wanayajua vizuri, na ripoti yoyote ya ukatili wanaofanyiwa nyumbani, wanaofanyiwa shuleni au sehemu nyingine yoyote, wanafahamu kabisa sehemu ya kuifikisha. Kwa hiyo katika hilo tutashirikiana nanyi bega kwa bega. Mtoto akifanyiwa ukatili nyumbani, shuleni, taarifa itawafikia na mtuhumiwa atapata ile stahiki ambayo anatakiwa kuipata. Kwa hiyo kwa hilo niwahakikishie kabisa tutalisimamia na mambo yatakwenda vizuri kwa upande wa wanafunzi hao.
Tunajua kwa namna gani watoto wanakuwa wanatendewa mambo mbalimbali ikiwemo ukatili wa kijinsia, vitendo vya ukatili na vitendo vingine vingi ambavyo vinakwamisha uwezo wa mwanafunzi wa kusoma na kuweza kujieleza katika nyanja tofauti tofauti. Hivyo tunapopata elimu hii, wanapokuja waelimishaji mbalimbali kutoka kwenye mashirika na kutoka katika vitengo mbalimbali vya elimu, wanafunzi wanapata uelewa zaidi, pia wanapata nafasi kubwa ya kujieleza na kujiamini. Tumeweza kupokea msaada wa sodo za watoto kwa ajili ya watoto wa kike kujikizi katika mahitaji yao mbalimbali, hasa wakiwa katika kipindi cha hedhi. Pia msaada huu utawezesha watoto kusoma kwa kujiamini na kuepusha utoro mbalimbali ambao unaweza ukajitokeza katika mazingira ya shule. Kama tunavyojua, wasichana kama wasichana wanakumbana na matatizo mbalimbali wakiwa kwenye masomo. Kwa mfano kukosa msaada, wengine wanakuwa wanaumwa matumbo kwa kukosa hivyo vifaa vya kujistiri wakati wakiwa kwenye mzunguko wao. Kuelewa, ila taratibu taratibu tunavyowaelimisha watoto, watoto wanapeleka elimu hii wanaoipata nyumbani kwa wazazi wao. Pia wazazi taratibu wanakuwa wanatuelewa wakati mwingine. Hata tunapokuwa tukitembea huko barabarani, wanarudisha sifa kwetu kwamba mtoto wangu alikuwa hawezi kazi hii, sasa hivi ameenda shuleni, mmeweza kumsimamia vizuri na sasa hivi tunamtuma anafanya kazi, na pia anao uwezo mkubwa na uwanja mpana wa kujieleza katika mazingira tofauti tofauti. Hivyo basi tunapokuwa tunapokea hii misaada na elimu ambazo mnakuwa mnaleta mara kwa mara mashuleni, huwa zinawajengea watoto uwezo mkubwa wa kujiamini, hasa katika kukumbana na majanga mbalimbali ambao wanakuwa wanakutana nayo katika mazingira yanayokuwa wanayaishi.
Tunakumbwa na swala hili la tatizo kipindi cha hedhi. Hadi wakati mwingine wanafunzi wengine wanashindwa kuhudhuria vipindi darasani kwa sababu ya ukosefu wa hivi vifaa ambavyo vinaweza kuwa msaada kwetu kipindi cha hedhi, lakini pia kulingana na maumivu makali ambayo wanapata kipindi cha hedhi. Hivyo sisi tunajivunia sana kwa huu msaada wenu wa ukarimu mliotufanyia hadi sisi leo hii kuvipata vifaa hivi ambavyo vitatusaidia kujitunza na kukaa mbali na hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa.
Napenda kuwaasa wazazi hata watoto ambao tunatokea nyumbani, tunaporudi nyumbani tukawaambie wazazi wetu ya kwamba kuna elimu nzuri tumepewa. Kwa hiyo vitendo vyote ambavyo tutakuwa tunafanyiwa huko kwa wazazi wetu, tuwe tunaambia wazazi wetu ya kwamba si vitendo vizuri, na tuweze kuwapa elimu. Pale tunapoona ya kwamba wazazi wetu wanatutendea vibaya, tuweze kutoa taarifa na pia tuweze kuambia kwamba hapa sio hichi unachonitendea si kitu kizuri. Kwa hiyo napenda kuwaomba wazazi ambao pia hata walimu wetu pia ni wazazi wetu.